Hello good people, karibu katika kipindi chetu cha Who Is, na utakuwa nami mtangazaji wako Teddy Mparenyanga, lakini sipo mwenyewe, nipo na mwenzangu.
Teresa Mburumi, tupate kupitia TBC Digital, yani YouTube, andika #WhoIs na utaweza kutazama kipindi hiki kama hujakitazama muda huu kwa televisheni, lakini pia Instagram na Twitter, ambayo ni jina la zamani, sasa hivi ni X, unaweza ukapata kipindi hicho huku ukaweza kutazama. Leo tuko hapa Airwing Dar es Salaam na tutakwenda kuzungumza na binti wa kwanza kurusha helikopta vita. Natumaini una shauku ya kumfahamu anaitwa nani na tuweze kusikia mengi kutoka kwake. Karibu sana.
Asante sana.
Aha, labda Watanzania wana shauku sasa ya kufahamu majina yako.
Ndio, kwa majina naitwa Luteni Hasnat Rashid Akbar. Mimi ni rubani wa helikopta za jeshi. Nilianza mafunzo yangu mwaka 2019 nchini South Africa. Kwa hiyo nilifanya mafunzo kule muda miaka miwili hivi South Africa, mji wa Cape Town. Yote haya mafunzo yote yalikuwa yanaratibiwa na jeshi la wananchi. Kwa hiyo nilifanya mafunzo nikiwa tayari nikiwa ni mwanajeshi. Baada ya mafunzo yangu South Africa, niliweza kurejea nchini na kuendelea na mafunzo hapa hapa Dar es Salaam kwenye kituo cha Airwing, ambapo niliendelea hadi kuhitimu kufuzu kabisa kurusha ndege hizi za helikopta za jeshi kabisa. Ndiyo.
Pengine mtu anajiuliza muda huu nyumbani, nini hasa kilikusukuma wewe kuingia huku kwenye urubani, hasa kuja kurusha helikopta ya kwanza ya vita? Nini hasa kilikusukuma wewe kuja huku?
Mimi baada ya kujiunga kabisa na jeshi nilikutana na wanajeshi wa kike ambao walikuwa ni marubani wakifanya vizuri sana kwenye urubani. Kama akiwepo Meja Katila, alini-inspire na kunifanya nitamani, nikaona wao wameweza, mimi nashindwaje? Kwa hiyo baada ya kuwaona wao wanafanya vizuri, nikaona nijiunge nao ili niweze na mimi kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kurusha ndege hizi za kivita. Katika ndege za vita za jeshi zipo nyingi, kuna helikopta, kuna ndege vita, kuna ndege za usafirishaji, lakini mimi nikaona nijikite kwenye helikopta, ndipo nilivutiwa zaidi.
Safi kabisa.
Ndio.
Lakini pia mbali na kuwa rubani anaendesha helikopta ya vita, we ni binti ndio.
Ndio.
Hilo haliko kukuogopesha labda wakati unaingia katika fani hii?
Hapana, kwenye ndege vita mwanzo alikuniogopesha kwa sababu nilikuwa tayari na role model ambaye nilikuwa namwangalia mbele. Yaani alinishauri na kuniinspire sana, kwa hiyo ile hofu sikuwa nayo kabisa kusema kweli. Kwa sababu tayari nilisha thubutu mpaka kuingia kwenye jeshi. Sikudhani kama kulikuwa kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuwa mbele yangu kikanishinda.
Wow.
Sawa sawa. Kama binti Hasna ataogopi, basi tunategemea hata mabinti wanatutazama sasa hivi msiwe na uoga.
Safi.
Ehe, ningependa kufahamu siku ya kwanza sasa unarusha helikopta ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia faraja na furaha. Unajua ndoto zako zinapotimia unakuwa una furaha fulani ambayo haina kifani.
Ndio.
Mimi niliingia jeshi na nikaona wanawake wanavyorusha ndege huku jeshini. Kwa nilivyovutiwa nikaamua kuwa rubani mpaka siku ambayo natimiza malengo ya kuanza kurusha. Kwa nilikuwa na furaha sana, niliona ndoto zimetimia na nimeweza kutimiza malengo ambayo nilijiwekea mwenyewe. Ndio.
Luteni Hasnat, una uzoefu wa miaka mingapi katika fani hii?
Katika fani hii sasa hivi nina miaka 3.
Na miaka 3.
Ndio.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka zaidi katika miaka yako yote hii 3?
Tukio ambalo nalikumbuka zaidi sana ni tukio ambalo la kwanza kabisa kuweza kurusha helikopta hapa za jeshi.
Ndio.
Ile siku haisahauliki kwa rubani yoyote nahisi kabisa aliyekuwepo hapa duniani. Yaani ni siku ambayo tunaita huku ni first solo. Kwa hiyo huwezi kuisahau. Ni kitu ambacho inakuwa ni kama mark kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambayo siwezi kuisahau hiyo. Na pia katika hii miaka yangu 3 nimeweza kushiriki na marubani wenzangu kufanya majukumu kama zoezi lile la sensa. Siku tulifanya ile Dodoma kupeperusha matokeo ya sensa. Kwa hiyo niliweza kushiriki pale kama rubani msaidizi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo niliona tayari naweza kulisaidia jeshi pamoja na taifa kwa ujumla.
Aise. Na kwako pia iliweka historia katika maisha yako.
Sana. Sana.
Safi kabisa. Sasa kama binti, una ushauri gani kwa mabinti wenzao ambao siku moja anakutazama hapa anasema jamani, mimi natamani niwe kama dada Hasnat, na mimi niweze kurusha helikopta ya kivita ama ndege ya kivita?
Sawa.
Mimi kwa nawashauri watu kwanza, vijana wenzangu, wanawake wenzangu, kwamba wawe wasiwe na hofu, wawe kabisa huru kuingia jeshini. Kwanza yani la kwanza lengo ni kuingia jeshini. Unavyojiunga na jeshi kabisa ndo mambo yako yote yanaanza kuwa sawa. Sababu mimi nilivyojiunga na jeshi ndipo mambo yangu yalipoendelea na urubani ndo niliko ukutia huko. Kwa hiyo tunavyoelekea kuhitimisha miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi, ni kwamba tunategemea kuwaita na nahamasisha wasichana wenzangu, vijana kujiunga na jeshi ili kupata fursa mbalimbali kama za urubani ambazo niliweza kuzipata mimi nilivyojiunga huko.
Sawa sawa
Ndio.
Sawa kabisa,
sawa.
Sawa.
asante sana.
Luteni Hasnat, kabla tujafunga, unajiona wapi miaka 10 zijazo?
Miaka 10 ijayo najiona mbali sana kwa sababu nina role model kama Meja Katila, na nikiangalia mbali zaidi siku hizi kuna viongozi wakubwa sana wa serikali ambao ni wanawake, kwa hiyo najiona mbali. Kwa siwezi kusema ni sehemu fulani kabisa ni sahihi, lakini ni mbali sana. Tunategemea mbeleni zaidi mtaniona.
Safi kabisa.
Amen.
Ndio.
Kabisa.
Basi tunakushukuru kwa muda wako, asante kwa kuzungumza vizuri sana na sisi.
Na asante pia, nashukuru.
Asante.
Asante.
Na basi tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Who Is na tulikuwa naye Luteni Hasnat Akbar. Asante sana kwa kuwa nasi, tumebarikiwa na uwepo wako hapa.
Asante, nashukuru.
Mpaka wakati mwingine, bye.
Bye.